Katika pia tembea tembea na kuona jinsi mitandao mbalimbali ilivyojitoa katika kushughulikia suala hili la usajili wa laini. Nimekutana na meneja wa Tigo, yeye ataenda kutueleza machache. Meneja, upi wito wa wananchi kusajili laini siku hii ya leo?
Nianze kwanza kwa majina, naitwa Francis Ndada, ni meneja mauzo mkoa wa Songwe. Sisi kama Tigo ili wito wa kusajili laini za simu kwa alama za vidole sisi tumelipokea kwa 100% na uzuri tulishalianza ili zoezi muda mrefu kabla hata serikali haijaweka msisitizo kwenye hili swala. Ninachowashauri au rai yangu kwa wananchi kama wananisikia, huu ndo wakati wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tembelea kwenye vituo vya watoa huduma, maana kama unavyoona hapa TCRA na NIDA wao katika kuhamasisha au kurahisisha zoezi hili la usajili wa alama za vidole wameamua kutuita sehemu moja. Mteja anapata kitambulisho chake cha NIDA au anapata namba ya NIDA, then anakuja kwa mtoa huduma husika anakamilisha usajili. Tusisubiri mpaka zoezi linafikia mwishoni alafu tunaanza kupanga foleni ndefu. Huu ndo wakati wenyewe sasa wa kuhakikisha tumehamisha taarifa zetu kuingiza kwenye alama za vidole. Na ni mfumo ambao hauchukui muda. Mteja akishapata namba yake ya NIDA au kitambulisho chake cha NIDA ni dakika 4 tu, alafu zoezi ni bure. Kwa sisi kama Tigo tunawakaribisha kwenye banda letu, tunawakaribisha pia kwenye ofisi zetu, kwenye vituo vyote ambavyo tunafanya usajili wa alama za vidole, wateja wetu wafike ili waweze kukamilisha laini zao kwa alama za vidole ili wajiweke kwenye sehemu sahihi. Yeah.
Lakini pia meneja wa mauzo Tigo, unawasaidiaje wale wananchi ambao walitumia tuseme kitambulisho cha mpiga kura cha mtu mwingine? Nyie mnawasaidiaje sasa inapofika hii hatua ya kusajili kwa alama za vidole?
Sisi sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunaangalia uhalali wa ile line mteja alionayo. Na kama ulivyomsikia pia mwakilishi wa TCRA alikuwa anazungumzia kuhusu vitambulisho vya awali ambavyo vilikuwa vinakubalika. Tulikuwa na vitambulisho vitano. Mteja alikuwa akija kusajili line anasajili kwa kutumia leseni ya udereva, kitambulisho cha mpiga kura, passport ya kusajilia au akiwa na kitambulisho cha NIDA, lakini pia na ile wanasema kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar. Hivyo ndio vitambulisho ambavyo vilikuwa vinakubalika. Kwa wateja tulionao wengi, sisi uzuri sisi tulikuwa tunafanya usajili ambao ni sahihi, kwa sababu hata ile platform yetu ya kusajilia ilikuwa mtu akija na taarifa za uongo hawezi kusajili line. Kwa hiyo tuna wateja ambao wana taarifa zao za sahihi, wanakuja na namba zao za NIDA. Tunachofanya sasa hivi ni zoezi la kuhamisha tu taarifa zao kuziweka kwenye fingerprint. Kwa hiyo tulikuwa na wateja ambao tayari wako kwenye base yetu ambao wana taarifa sahihi. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kukamilisha tu laini zao kwa kutumia mfumo mpya uliokuja wa alama za vidole.
Nini wito wako kwa wananchi hawa au tunasema wakazi wa Mlowo?
Nadhani ni nafasi nzuri sasa kwa sisi wakazi wa Mlowo, kwa sababu huduma badala ya sisi kuifuata huduma ilipo, huduma imetufuata sisi tulipo. Kwa hiyo ni kutumia hii opportunity, kutumia hii nafasi kuhakikisha tunatembelea. Kama huna namba yako ya NIDA, tembelea kwenye banda la NIDA. Lakini pia ni platform nzuri sana kwa wewe kama bado ulikuja kamilisha line yako na una namba ya NIDA, ukatembelea kwa watoa huduma, mfano Tigo na mitandao mingine ambayo iko hapa, ukatembelea kukamilisha line yako ili ujiweke kwenye safe side. Kwa sababu zoezi tunaona kama muda ni mrefu, lakini muda ni mfupi ukizingatia hapa katikati kuna mambo mengi sana na yanafanyika. Kwa hiyo rai yangu kwa wakazi wa Mlowo ni nafasi nzuri sana sisi kutumia hii platform sasa hivi. Sisi watu wa huduma pamoja na NIDA na TCRA tumewafuata wateja walipo. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwao kuitumia.
Naitwa Yusta Andulile, ni customer service agent. Hapa kwenye banda la Tigo tuna simu ambazo mteja akinunua anapata ofa, inategemea ni simu aina gani. Tuna Nokia 5.1 ambao ni hii hapo. Mteja anapata GB 3 kila mwezi, miezi 6 tunauza kwa shilingi 400,000. Na pia tunasajili line za Tigo. Hizi hapo. Tunasajili kwa kitambulisho cha kawaida na kitambulisho cha uraia. Inategemea mteja amekuja na kitambulisho cha aina gani. Vitambulisho ambavyo vinafahamika ni cha mpiga kura, cha uraia, passport kubwa au leseni. Kwa mteja akija navyo tunamhudumia. Tuna usajili wa aina tatu. Kuna line ya kawaida ambayo mteja analipia shilingi 2,000 na tuna VIP ambao mteja analipia shilingi 5,000, 1,000 kwa ajili ya line, 4,000 kwa ajili ya kifurushi. Ina maana hapo kilichoongezeka ni kifurushi cha VIP kinaitwa VIP. Mteja anapata dakika 120, GB 1 na MB 500, anapiga mpaka pale atakapomaliza kutumia.
Tuna line pia ya chuo ambayo mteja analipia shilingi 11,000, 8,000 kwa ajili ya activation, 1,000 kwa ajili ya line, 1,500 kwa ajili ya kifurushi. Kwa mteja atachagua, kwa sababu line ya chuo tunavyojua ni line ambayo iko cheap kidogo. Kwa mteja anachagua anataka line ya aina gani.
Naitwa Besa Mwenda, ni team leader wa Songwe. Mimi nilikuwa nataka tu niwaambie wateja wa Mloo waje kwa wingi kwa siku ya leo. Ni fursa nzuri kwa sababu NIDA wako hapa, TCRA wako hapa, uhamiaji wako hapa, kwa ni nafasi nzuri kwa wale ambao hawajajiandikisha vitambulisho, lakini kwa ambao pia walijiandikisha ni nafasi nzuri ya kupata namba yao, ambapo anakuja na namba hapa anaweza kukamilisha kwa alama za vidole au akihitaji laini mpya kwa kutumia hiyo hiyo namba ana uwezo wa kupata laini ya Tigo.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.